Hapo awali vijana walikuwa wametangaza kwamba wataandamana jijini Nairobi, lakini kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Leonard Wamalwa kutoka katika kaunti ya jiji kuu la Nairobi, leo hayakuwepo maandamano yoyote katika jiji kuu la Nairobi, huku maduka mengi yakisalia yamefungwa, lakini pia polisi nao walikuwa wameshika doria kisawasawa.
Mchana kutwa jiji la Nairobi lilishuhudia idadi ndogo ya watu walioonekana wakipitapita kufanya shughuli zao, huku asilimia kubwa ya biashara zikiwa zimefungwa licha ya maafisa wa polisi kuonekana kwenye maeneo na barabara nyingi za jiji ili kudhibiti usalama. Vijana wa Gen Z ambao hujitokeza mwendo wa saa 5 kila siku wanapotarajiwa kuanza maandamano hawakuonekana, japo wachache ambao walidhaniwa kuwa wahuni walianza kujitokeza kwenye baadhi ya barabara mwendo wa saa 8 katikati mwa jiji na kuanza kukimbizana na maafisa walinda usalama.
Kaka, nataka kuanza na mimi.
Hata hivyo, nje ya jiji katika maeneo ya Pipeline kwenye barabara kuu ya Outer Ring na Kitengela, maafisa wa polisi walikabiliana na vijana hao waliokuwa na nia ya kutaka kuingia katika uwanja wa angatua ya kimataifa ya Jomo Kenyatta, huku polisi wakiwafukuza hadi kwenye mitaa ya makazi kwa kuwatupia vitoa machozi.
Kama Gen Zs, what we want, Ruto kama ameona aweza na sisi, yeye atoke tu. Sio hatumpendi, ni vile tu tumechoka na maisha. Imagine ma Gen Zs tukilipa M-Pesa tuna taxi. Always tuna taxi. Life is so difficult. Hata tunashindwa hata kukula, hata kukula ni shida. Sasa ya
Mapema asubuhi kwenye kikao na wanahabari, naibu inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja aliwaonya Wakenya dhidi ya kushiriki maandamano na kuingia maeneo yanayolindwa kisheria.
Notwithstanding, we wish to reiterate that any person who breaks the law will be dealt with swiftly, firmly, and decisively in accordance with the law. As the Acting Inspector General of the National Police Service, I wish to take this opportunity to commend all our officers, wherever they are serving in our country, for their dedication to duty while serving under some of the most difficult circumstances.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.